Kuhakiki maombi hayo, vikundi 41 vya wanawake 24, vijana 13 na watu wenye ulemavu vikundi 4 ndivyo vilivyokidhi vigezo vya kupewa mkopo awamu hii ya kwanza. Vikundi 32 vinaendelea kujengewa uwezo ili viweze kutimiza sifa ya kukopeshwa awamu zijazo. Vikundi vitakavyokopeshwa vinatoka katika kata 13 ambazo ni kata ya Usagara, Igokelo, Misungwi, Idetemya, Fela, Kanyelele, Buhunda, Misasi, Mabuki, Bulemeji, Ukiriguru, Mondo, Mwaniko. Kwa mchanganuo ufuatao: wanawake vikundi 24 wanakopeshwa shilingi milioni 234.79, vijana vikundi 13 wanakopeshwa milioni 142 na watu wenye ulemavu vikundi 4 wanakopeshwa shilingi milioni 22. Jumla yake mgeni rasmi inakuwa 398,796,784. Aidha, vikundi 32 vilivyokosa sifa kupata mkopo wa awamu hii ya kwanza ni kutokana na kukosa leseni ya biashara za udereva, kuwa na wajumbe wasio na sifa, baadhi kuwa na biashara nje ya eneo la wilaya ya Misungwi, kuwa na biashara maeneo yasiyo na mzunguko mkubwa wa biashara, kuombea mkopo biashara ya vileo na ukosefu wa maadili, kukosa uaminifu na kutoa taarifa za uongo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vikundi hivi vitaendelea kujengewa uwezo ili viweze kukidhi vigezo vya kutumia fursa ya kujiendeleza kiuchumi kupitia mikopo itokanayo na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri katika awamu zinazofuata.
Sasa chenga chenga, ninyi mmechagua kwenda kwenye njia sahihi. Niwape moyo kabisa. Katika sehemu ambapo ninyi mmekuwa wa mfano na mnapaswa kutembea kifua mbele. Najua wengine mliomba milioni 200, wengine mliomba milioni 50, kwa kuanzia mmepewa milioni 10, 15. Utakapozirejesha kwa uadilifu ndivyo utakapokopeshwa kama ulivyokuwa umefikiri. Si ndio ndugu zangu? Kwa niwaombe, fedha hizi sio za msaada. Fedha hizi sio za hisani. Fedha hizi zinatakiwa kuzikopa na wengine wazikope. Unavyozirejesha unapanua wigo wa wakopaji. Ninawaombeni ninyi msiende kuharibu image ya halmashauri. Hatutamani tufike mwisho wa mwaka tunakuletea mgambo mtaani kukudai fedha ambayo haina riba. Si ndio ndugu zangu? Mama Welima nimemuona pale Ukiriguru. Haitakuwa heshima kwa halmashauri yetu kuagiza migambo kukudai. Sawa mama zangu na baba zangu? Pale Nyashishi pale katibu wa ndizi nimekuona. Haitakuwa heshima kuletewa mgambo kudaiwa. Bado halmashauri yetu ina fedha nyingi ziko mtaani kwa wadaiwa. Na nijipige tu msumari mkurugenzi. Nimemkaribisha maendeleo ya jamii kesho kwenye kata yangu. Kata yangu nadhani kwa sababu ndio kuna mzunguko mkubwa wa biashara. Lakini ndiko ambako watu wamekopa na hawarudishi. Niwaombe ninyi mnaokopeshwa leo msiwe wa hivyo. Mama zangu wa Wisolele kule Mondo, wakina mwana Manche Menche, mpo? Tunawakumbuka. Kwa niwaombe hayo ambayo yamesemwa hapa mmeyasikia vizuri, lakini semina ambazo zimeendelea kabla ya leo, yale yote mliofunzwa kayafanyieni kazi.
Kwa majina naitwa Perusi Maduki Twili, natokea kata ya Bulemeji, kijiji cha Ngudama, tarafa ya Usagara. Mimi ni kati ya wamama wajasiriamali ambao tumeomba mikopo katika wilaya yetu ya Misungwi. Na mikopo hii ambayo tunaiomba ni kwa ajili ya kutuinua kiuchumi na kutukwamua kina mama, vijana na walemavu ambao tupo tunahangaika kwa siku nyingi na kuhangaika namna gani tunapata kuinuka kiuchumi na mikopo. Tumekuwa tukikumbwa na janga la mikopo umiza kwa mara nyingi, ndio maana kina mama hali zetu sio nzuri. Lakini kwa awamu hii ya sita Mama Samia karuhusu kila halmashauri kutuangalia kina mama, walemavu na vijana kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi na kuamua kutukopesha kwa mikopo isiyokuwa na riba 10%. Kwa kweli tunaipongeza serikali ya awamu ya sita kupitia kwa mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan.
Mikopo hii naamini itatuwezesha wakina mama kutoka pale tulipo na kupanda juu. Mfano, sisi wakina mama wengi ni wajasiriamali wadogo wadogo, wakanga samaki, mama ntilie na mambo mengine. Lakini kwa mikopo hii tumeweka malengo makubwa ya kufanya kwa sababu tunayo pesa. Na hivyo pesa hii naamini itakwenda kuzaa matunda mazuri katika jamii zetu, na hata watoto wetu watakwenda shule, familia zitaishi vizuri, maana tunapata faida. Faida tunayoipata yote ni ya kwetu na hatuipeleki popote isipokuwa tunarudisha mkopo kama ulivyo. Na hivyo faida hiyo itatufanyia maendeleo.
Jina naitwa Felician Zakaria Damas Mabeo. Mimi ni mjasiriamali, ni mpambanaji, natokea kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi. Mimi ni dereva bajaji. Kwa upande wa mikopo ya 10% ya halmashauri, kwetu sisi kama maafisa wa usafirishaji kwa upande wa bajaji inatusaidia kuepukana na mikopo yenye riba kubwa ambayo ilikuwa inasababisha kusizi katika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimaendeleo. Kwa mfano, ulikuwa ukikopa bajaji au ukipewa mkataba na mtu binafsi, inakulazimu aidha kwa siku uwasilishe shilingi 25,000 ambayo inakuja milioni 18 na kuendelea kwa miaka miwili. Lakini kwa huu mkopo Mama Samia ambao hauna riba, sisi kwetu utatusaidia, manake ile riba ambayo tulikuwa tunatoa kwa watu binafsi ambao wanatupa mikataba itakuwa ni mali yetu. Badala ya hapo, ina maana kile kiasi ambacho tutakuwa tumekopa tutarudisha kama kilivyo. Maana yake sasa ile riba ndio itakuja kuwa kama kipande cha kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo zaidi, na maendeleo yatakuwepo haraka zaidi ukilinganisha na zamani. Naam, hata katika utendaji kazi inatuletea amani, kwa sababu amani inakuja pale ambapo unakuwa kwanza umeajiriwa na mtu. Kuna wale wengine ambao wanakupa kitu alafu kashikashi zinakuwa nyingi, vitisho vingi, ukinani tu ukikwama kidogo, vitisho vingi, mara unyang'anywe chombo hivyo. Lakini kwa upande wa mkopo wa Mama Samia, maanake ukishapata chombo utapambana tu kurudisha kile kiasi ambacho umekopeshwa, lakini hakuna riba hata 0% ambayo utairudisha. Kwa kwetu sisi vijana, cha kwanza tu niseme kwamba ni fursa kubwa sana, na vijana wenzangu ambao bado hawajaingia kwenye hii fursa au ambao walikuwa wanasita kuingia katika hii fursa, naomba waamke, waje wajaribu kutafuta uwezekano wa kuingia kwenye hizi fursa, watembelee ofisi. Ofisi zipo wazi, watumishi wapo kwa ajili yetu, na watumishi wako vizuri kabisa, wanahudumia kwa moyo safi kabisa, kama sisi tulivyopokelewa tukahudumia tukaelekezwa, na mpaka tumefikia hatua ya mwisho mwisho tunaelekea kwenda kupata mkopo. Kwa shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka sisi vijana na makundi mbalimbali ya watu walemavu, wakina mama, kutupa hizo 10% za halmashauri ambazo hazina riba. Mwenyezi Mungu amuongoze na amrehemu na mtie nguvu zaidi, aendelee kuwa shupavu katika utendaji kazi wake, hasa katika zoezi zima la kuliongoza taifa na kulipeleka katika malengo ambayo amekusudia. Kwa kusema hayo basi, naomba tu nishukuru kwa mara ya mwisho. Asante, asanteni sana.